The nation is more important than an individual. It is because of that consideration and in consultation that I say I shall not offer myself as a candidate for any position.
Ifahamu historia ya Profesa mashuhuri George Musengi Saitoti aliyejulikana kama mwanasiasa mtulivu, mwenye busara na aliyejali sana elimu na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani, ila akafariki tarehe 11 Machi mwaka wa 2012 katika ajali ya helikopta huko Ngong. Mimi ni Elizabeth Ondieki. George Musengi Saitoti alizaliwa tarehe 3 Agosti mwaka wa 1945 kule Maasailand, Kajiado, Kenya. Alisomea shule ya upili ya Mang'u na alipata elimu yake ya shahada ya kwanza huko Marekani katika chuo kikuu cha Brandeis baada ya kulipiwa na Wien. Saitoti alipata PhD katika hisabati kutoka chuo kikuu cha Warwick mwaka wa 1972 katika nyanja ya algebraic topology. Tarehe 30 Agosti mwaka wa 2002, Saitoti aliondolewa kama makamu wa rais na Rais Daniel Arap Moi kwa utovu wa nidhamu. Saitoti aliondolewa katika nafasi yake ya makamu mwenyekiti wa Kenya African National Union katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002. Alishinda kiti cha Kajiado North kwa chama cha NARC. Kabla ya kuingia siasa, Prof. Saitoti alikuwa mhadhiri na mtafiti, akiheshimika sana katika taaluma ya hisabati. Alikuwa pia naibu makamu wa chuo kikuu cha Nairobi kwa muda. Siku ya kujiuzulu kwa Saitoti kama waziri wa elimu ulitangazwa na Rais Mwai Kibaki katika televisheni baada ya madai kwamba alikuwa amehusika kama kashfa ya Golden Badge. Mahakama Kuu ya Kenya iliamuru tarehe 31 Julai mwaka wa 2006 kuwa Saitoti hapaswi kushtakiwa juu ya kashfa ya Golden Badge. Tarehe 15 Novemba mwaka wa 2006 alirudishwa kazini kama waziri wa elimu na Rais Kibaki. Katika bunge lililotangazwa na Kibaki tarehe 8 Januari mwaka wa 2008 kufuatia utata wa uchaguzi wa 2007, Saitoti alikuwa waziri wa usimamizi wa majimbo na usalama wa ndani katika ofisi ya Rais. Saitoti alihifadhi kazi yake katika bunge la muungano lililotajwa tarehe 13 Aprili mwaka wa 2008. Saitoti alitangaza nia yake ya kuwania kiti cha rais wa Kenya mwaka wa 2012.
Niwaambie wale ambao hamkusikia ama wamesahau, mimi nimeshatangaza tayari mahali popote ambao mimi ninatembea kwamba nitasimama kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya.
Saitoti aliwahi kuwa waziri wa fedha kuanzia mwaka wa 1983 hadi mwaka wa 1988. Alikuwa pia waziri wa elimu Novemba mwaka wa 2006 hadi Januari mwaka wa 2008, waziri wa usimamizi wa majimbo na usalama wa ndani. Pia alihusika katika mageuzi ya kitaifa ikiwemo katiba mpya ya Kenya mwaka wa 2010. Saitoti alijulikana kama mwanasiasa mtulivu, mwenye busara na anayejali sana elimu. Alikuwa pia kinara wa kupigania maslahi ya jamii ya Masai. Wengi walimuona kama kiongozi mwenye nafasi kubwa ya kugombea urais baadaye.
Unhappy, but you'll prove me right in the future. Asante.
Tarehe 11 Machi mwaka wa 2012, George Saitoti alifariki katika ajali ya helikopta huko Ngong pamoja na naibu waziri Orwa Ojode na maafisa wengine wa polisi. Kifo chake kilisababisha mshtuko mkubwa nchini Kenya kwani alikuwa miongoni mwa viongozi wakuu waliotarajiwa kugombea urais mwaka wa 2013.
Sisi tulikuwa tunavaa suruali ambayo ilikuwa imejaa viraka viraka.
George Saitoti atakumbukwa kama msomi na mwanasiasa aliyechangia pakubwa katika uongozi wa Kenya. Alitumia elimu na hekima yake kuongoza katika sekta ya fedha, elimu na usalama. Ingawa kifo chake kilikatiza safari yake ya kisiasa, mchango wake katika maendeleo ya taifa na juhudi zake za kuimarisha katiba mpya ya Kenya zitaendelea kukumbukwa na vizazi vijavyo.